Mimi nafikiri ananijua, anaitwa Kubwa la Insta. Sisi ni kitambo kwenye games unajua eh? Baiti ni mwanetu, lakini pia si tu marafiki, si tulikuwa tunafanya kazi. Lavalava sio kwamba alishawahi kuwa rafiki yangu, hapana. Mimi na Lavalava tulikuwa tunafanya kazi toka iko Wasafi, lakini pia unajua mimi ni part of fans wa Wasafi wale noma noma. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga kazi na nini, mambo yakawa yanaenda vizuri. Kwa hiyo kuna namna kidogo unakuwa unaweza ukajipunguza na nini, mambo yangu ya maigizo, kazi nyingi, lakini nimeonyesha Bite Gang. Kama unavyojua sisi ni sisi wa Bite Gang au vipi bana? CEO alivyoonyesha Bite Gang, tulikuwepo toka iko Wasafi. Tukaamua na nani, mwisho wa siku inasimama kama Bite Gang. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa na tumefanya jambo lingine kubwa.
Watu wanajiuliza sometimes wanakuona kwenye maigizo huku kwenye industry ya film. Unaigiza vizuri tu. Inakuwaje unahusishana na mambo ya music na huko kwenye Love Bite Gang, ambapo gang ambayo ni mpya sasa hivi?
Mimi ni mwigizaji of course na ndo fani yangu kubwa sana. Lakini unajua kwenye maisha ni kwamba sisi tumelelewa sana kwenye mitikasi ya sanaa. Sanaa ina keki kubwa, kila mtu ana mega anapopaweza. Tumetengenezwa na watu wengine kwenye swala hili la management. Mimi nimeanza kuwa manager wa Romy Jons. Wakati Romy anakuwa DJ, nimeanza kuwa sio manager official, lakini nilikuwa na play part zake nyingi na ndio amenitengeneza sana. Kunitengeneza tukaenda nikamfanya nilikuwa manager dada moja ndo Ruki Baby, nikaenda nikasupport wengi wengi of course, nimesupport manager kanitengeneza. Show ya kwanza ya Harmonize kaka, sisi tumeenda kina Momo kina nani, tunaenda mimi dada moja anaitwa Epi Platinum, tunaenda kama management.
Ilikuwa Tanga hiyo.
Ilikuwa kwao.
Kwao kusini.
Ndo Mtwara. Harmonize hapo ana show moja, ndo ana nyimbo moja.
Bwana.
Kwa ile imetutengeneza, tumekuja mpaka tunakuwa Bite Gang na kila kitu, lakini pia unajua Bite Gang sio mchoyo.
Bwana.
Ni mtu wa kukuambia sikiliza, unaweza hiki wala usio na hofu. Fanya hiki, simama hapa, fanya hiki, fanya hiki, wewe unaweza. Kwa hiyo amekuwa ametutengeneza, ndio unaona tuna mpaka tunaweza tukafanya jambo kama hili.
Inasemekana uzinduzi au chipukizi au kufata nyayo Lavalava kuwa msanii leo ni kutokana na kufata nyayo za Harmonize, which ambaye alimuaminisha kabisa kwamba wewe utakuwa msanii hapa WCB.
Harmonize? Hapana. Harmonize amini ya Lavalava ameingia Wasafi, alifanyaga cover ya Diamond Utanipenda. Na loshuti ni Lukamba. Kwa hiyo alivyoipenda cover Lukamba na Lavalava ndo wakawa wamesainiwa, wakawa wamesainiwa pamoja.
Kuna story ambazo zinasemekana kwamba mama yake Lavalava alimfuata Harmonize kumwambia bwana, huyu ni ndugu yako, msaidie asainiwe WCB.
Of course sina uhakika lakini sidhani. Sidhani alifanya tu cover ikampitisha. Hivyo yani, na Lukamba alishuti na Lukamba kwa pamoja. Lukamba ndo amemshuti hiyo cover ya Utanipenda and then alivyoiona akaenda akasainiwa.
Lakini kuna maneno kubwa wanasema watu kwamba Lavalava akitoka WCB hana nguvu, yule msanii atapotea.
Wewe umeionaje leo ndo tumezindua EP?
Time.
Hii nguvu umesha kuiona? Wewe niambie msanii gani kazindua EP ya Chitatu, anazindua EP anafanya ya afu na ma TikTokers. Angeamua angechukua sio watu gani sio. Kuna mastaa unawajua Bongo kina Wolper, kina Uwoya, kina Gabo, sio kina nani, kina nani wana hit, kwa nini hajawachukua akachukua TikTokers? Huyu ni mtu wa watu wana.
Tumuona Zailisa tu hapa, mpenzi alikuwa Manara na Dulla Makabila.
Watu sasa familia zake. Ujue familia zake. Jua Kali familia yangu, mimi ni kwa kapuni unajua eh. Ni kwa kapuni lakini pia ni familia yake. Lamata unajua ni mtu wa watu wengi. Lamata ni mama wa wengi. Kabla hapo alipigwa Lamata bana 1 2 3 nyinyi watu wetu mnatusupport na nini. Mpaka unamuona Zai kaja, mpaka unamuona Mulki kaja, na maana hiyo kwanza nimetoka kwa moja kwa moja kwa CEO Madam Lamata, lakini kwa sababu ya Lavalava, na pia unajua Lavalava anaishi vizuri na Lamata. Ni kama mama yake. Kwa hiyo ndo ametupatia. Ina maana ni jinsi gani kwamba wasanii ni kushirikiana. Unajua Lavalava na sasa hivi ana kama Nigeria. Kwamba anataka combination fulani kwamba tuondoke pamoja. Ndio maana unaona ni mtu wa kimya kwa sababu yeye pia ana mipango yake. Sasa hivi nafikiri tutaona akili yake ilikuwa ni ipi.
Unaamini EP inaweza EP ya time ya Lavalava inaweza kupoteza room number 3?
Hatutaki kupoteza chochote. Hatuko kwa sababu ya kupoteza chochote. Lengo ni kwamba kwanza nashukuru Mbosso kaua sana. Yani room number 3 kaua sana, inampa kongole sana kiukweli yule jamaa anajua sana vitu vingi. Kwanza nimependa mipango, mikakati, ukiachana mziki kujibeba kwa sababu anajua watu wanaimba sana wengi. Lakini ogopa mtu anapanga mipango afu nyimbo linaondoka, sio nyimbo moja, zaidi ya nyimbo nyingi. Ndio maana hata hii tunapanga mipango ukiachana na Vava, watu wanajua Vava anajua kuimba. Wanajua, anajua kuandika, anajua kuimba. Lakini mipango kwanza ni muhimu. Ujue Bongo kuna muda inahitaji masiara, inahitaji userious, inahitaji vitu ambavyo havifai au vinavyofaa. Kwa hiyo sisi tunadina wote. Ndio maana kwenye EP kuna nyimbo tofauti tofauti, kuna za ma VIP, kuna nyimbo za wanangu, watu fulani wanangu tu, kuna nyimbo za kulia, za mapenzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza hata kama kuimba Tu lazima uandike pia mikakati inaanzia mpaka hata kwenye nyimbo unaona kuna mikakati mingi imeandikwa. Kwa mikakati inatengenezwa, akili yako ikishakuwa sawa, unatengeneza mikakati na nini, unakuja unafanya kazi. Ndio maana tukapanga hata hiyo TikTok with Lavalava au TikTok with Lavalava. Ina maana ni mipango. Ukiachana nyimbo.
Wasanii wamejiona kama mmewatenga hivi.
Hatujawatenga, shughuli inaendelea kaka. Ndo mwanzo kwanza.
Wanawafananisha na Lavalava na Mbosso,
Ndo mwanzo. Kwa nini wafananisha hawezi?
wanawashindanisha yani.
Kwa sababu ametoka sehemu moja, ushindani sio tatizo. Hasa anashindanishwa Darasa na Billnass, anashindanishwa sio Diamond na Harmonize, sio anashindanishwa na nani. Kushindanisha unataka wewe, utajua wewe, lakini wewe unajua ukweli uko wapi.
Mashabiki wanaamini kwamba ngoma ya Lavalava au EP ya Lavalava ikifanya vizuri imemzidi Mbosso.
Hiyo kuzidi ya nini? Kaka, ningoja nikwambie point moja ya mwisho amaliza naondoka, natakiwa nimpeleke msanii. Ni kwamba playlist sio moja. Hakuna mtu anaweza kusikiza nyimbo moja siku nzima. Ndio maana Diamond akitoa nyimbo watu watasikiliza. Huwezi kusikiza nyimbo ya Diamond siku kutwa nzima au kesho kutwa, ni mtondogoo. Unasikiza nyimbo ya Diamond, utasikiza nyimbo ya Mbosso, utasikiza nyimbo ya Lavalava, utasikiza nyimbo ya Billnass, utasikiza nyimbo sio ya nani, ya Nandy, ya Zuchu, ya nani, kila mtu kwa nafasi yake. Mtu hawezi kukaa akasikiza ngoma mbili tu au tatu.
Kuna ngoma gani ambayo imezidi power kwenye EP ya Lavalava?
Sina maana ngoma kwanza ndo kazi imetoka leo. Alafu hakuna mazidiano, kila mtu ana namna yake. Umeona kama Power ni nyimbo ya mapenzi, kuna nyimbo za mapenzi, hakuna shida. Ziko pale pale. Yani nyimbo zinasikilizwa kaka, kila mtu anaguswa kwa namna yake.
Ngoma gani wewe imekukosha kwenye time ya
Mimi nina ngoma kama ni zote, lakini nina ngoma kama nne. Ningefanyaje?
Ya kwanza
Kama unataka niwaze nikupende. Kuna hiyo, kuna fanyaje, kuna yani baby nikisi mwa.
ungefanyaje? Ya kwanza mwa ni kisi, ya pili,
Ya sababu unajua hiki huku kwenye wanangu kila mtu anaondoka kule, VIP wanaondoka kule. Sisi sasa watu wa chini tunaondoka nayo wanangu makabwela, alafu tunaondoka na zingine.
tatu.
Sisi watu tumetoswa na mapenzi masingo, lazima kidogo tusikize hivyo.
Bwana, nikushukuru sana kubwa,
Mimi sasa niwashukuru nyie ambao mnatusupport sana ST na nini na media zingine zote. Kiukweli mnakuwa mnatusupport.
ingawa ulikuwa unatutenga sana,
Tunawahitaji sana kakaangu. Tunawahitaji na bado mtashiriki vitu vyote.
basi tupe nafasi hiyo ya
Hii hapa nafasi yenu. Nyi Baiti Gang kuanzia leo.
Gang gang?
Nyi Baiti Gang.
naomba simu za kwanza zio kwetu
Kaka, nyi Baiti Gang, mwambie Ibra, nakwambia Ibra, nyi Baiti Gang ndugu yangu.
Lavalava, au sio?
Nyi Baiti Gang, Baiti Gang sio la baba.
ST Bongo, nyumbani kwanza.